Akizungumza jijini Kisumu katika uzinduzi wa kituo cha saratani, Kagwe alitoa wito kwa serikali ya kaunti kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha kuwa wakazi wanapata bima hiyo.
Na kwa upande wake, afisa mtendaji wa NHIF Geoffrey Mwangi aliwarai Wakenya kuwajibika na kutoa kauli zao katika mchakato unaendelea kuhusu mapendekezo ya sheria mpya ya NHIF inayowataka wale wanaopata mishahara wa zaidi ya shilingi 100,000 kila mwezi kulipa asilimia 1.7 ya mshahara wao kwa hazina ya NHIF.
Na Rais Uhuru Kenyatta alishazindua mpango wa afya bora kwa wote nchini kwa mojawapo ya ajenda nne kuu ya serikali ya juu.
This new NHIF Act amendment is designed to support the mwananchi, to ensure that we achieve one of the big four agenda of His Excellency the President, which is health for all, and as well as making sure that we're able to sustain and get to universal health coverage before the end of this year.
Wale ambao tunaweza kulipa, jameni, tulipe. Hii kitu ni 17 shillings per day. Kwa hivyo wewe lipa, kwa sababu unajisaidia, unasaidia bibi, unasaidia watoto, na hiyo ndio ingefaa. Kwa hivyo my friends, UHC is an agenda that we want to succeed in.
Na mtazamaji, huku uchaguzi mkuu ukikaribia, jamii ya Gare iliyoko katika kaunti ndogo ya Mandera Mashariki imemtawaza mwakilishi wodi ya Neboi Abdi.